Jambo, simama na ufikirie, ni nani mtu mmoja ambaye amekutia moyo zaidi maishani mwako? Kama Alongsider, sasa wewe ni mfano wa kuigwa kwa njia ile ile kwa kaka au dada yako mdogo. Leo tutajifunza jinsi unaweza kumtia moyo kaka au dada yako mdogo asikate tamaa na kuendelea kupitia changamoto. Haijalishi inaweza kuwa ngumu. Tutazungumza juu ya hatua 4 muhimu ambazo unaweza kuchukua ili kumtia moyo kaka au dada yako kufanikiwa maishani.
Nambari ya kwanza. Sifu jitihada za kaka au dada yako mdogo badala ya uwezo au akili zao. Unaposema una akili sana, sio bora kama kusema uliweka bidii. Ngoja nieleze. Unapomwambia mtoto ana akili, wakati atakapokabiliwa na shida anaweza kuchanganyikiwa. Ulisema yeye ni mwerevu, lakini sasa kazi hii ni ngumu. Anaweza hata kukata tamaa na kufikiria, sina akili basi. Badala yake, unaweza kumsifu ndugu yako mdogo kwa kutia bidii. Hivyo basi, atataka kujaribu kwa bidii wakati mwingine, hata ikiwa kazi ni ngumu. Hapa kuna mfano mwingine. Unaposema wewe ni mzuri sana katika hesabu, sio bora kama kusema ulitia bidii katika kazi yako ya hesabu. Ngoja nieleze. Unapomwambia ndugu yako mdogo kwamba yeye ni hodari katika jambo fulani, anaweza kuogopa kukujulisha wakati atakapokuwa amelemewa. Ulisema yeye ni bingwa, lakini sasa hajui cha kufanya. Sasa anaogopa kuwa mwanafunzi. Badala yake, msifu kwa jinsi alivyotia bidii katika kazi fulani. Halafu, watajua si vibaya kulemewa, lakini ni vyema zaidi kujitahidi ili kushinda changamoto hiyo. Unaweza kufikiria kuwa kusifu juhudi zao inamaanisha kupuuza ile alama ya A waliopata darasani. Lakini bado unaweza kusherehekea hiyo alama. Hakikisha tu kumkumbusha kwamba ilikuwa ni bidii yake ambayo ilitoa matokeo mazuri, sio tu kwa kuwa yeye ni mwerevu au mjanja. Kwa hivyo ikiwa ndugu yako mdogo atapata alama ya A shuleni, badala ya kusema kazi nzuri, unaweza kusema kazi nzuri, ulijitahidi sana kupata alama hii. Lakini itakuwa vipi ikiwa ndugu yako mdogo alifeli? Usipuuze kushindwa kwao. Hii ni nafasi ya kukua.
Hiyo inatuongoza kwa namba 2. Jibu vyema kwa kushindwa. Kushindwa kunampa kaka au dada yako mdogo nafasi nzuri ya kujifunza. Huna haja ya kupuuza kushindwa kwao au kuwapigia kelele. Kuna njia bora. Kuonyesha kaka au dada yako mdogo kuwa sio lazima wawe wakamilifu kila wakati kutawatia moyo waendelee kuvumilia. Somo hili lina nguvu sana. Kumbuka, kutofaulu ni sawa na ni kawaida wakati unajifunza. Watoto wanaweza kujifunza kutokana na kufeli kwao ikiwa tutawaonyesha jinsi ya kuendelea hata wakati wa changamoto. Kwa mfano, wakati kaka au dada yako mdogo hashindi katika michezo, usiwapigie kelele au kupuuza matokeo. Badala yake, unaweza kuwauliza ni nini walifanya vizuri na wangefanya nini tofauti wakati ujao. Muulize kaka au dada yako mdogo ni mambo gani ambayo wanaweza kujifunza kutokana na upotezaji huu.
Nambari ya 3. Msaidie ndugu yako mdogo kuweka malengo. Unapomhimiza kuweka malengo, unaweza kumsaidia kufikiria juu ya hatua atakazochukua ili kufikia hayo malengo. Malengo yanapaswa kuwa na changamoto, lakini yaweze pia kutekelezeka. Lazima kuwe na hatua njiani ili mtoto aone maendeleo yake. Hebu chukua mfano wa ngazi. Ikiwa ndugu yako mdogo yuko chini ya ngazi na lengo lao la siku za usoni liko juu, kuna hatua ndogo katikati ambazo zitamsaidia kufikia hilo lengo. Kwa hivyo, ikiwa ndugu yako mdogo anataka kupita mitihani yake, ni hatua gani ambazo anahitaji kuchukua kufikia lengo hilo? Wakati mtoto anafikia hilo lengo, Furahia pamoja naye na usisahau kuzungumzia juu ya kile haswa alichokifanya ili kufikia lengo lake.
Mwishowe, namba 4, zungumza na kaka au dada yako mdogo juu ya maendeleo yako mwenyewe. Kushiriki kuhusu jinsi ambavyo umekabiliana na changamoto na jinsi ulivyoishinda kutawahimiza kujifunza kutoka kwa mfano wako. Kila neno na kitendo kutoka kwako hutuma ujumbe. Kwa hivyo, unapomwambia ndugu au dada yako mdogo hadithi juu ya changamoto ambayo umekabiliana nayo, fikiria juu ya somo ambalo wanaweza kupata kutoka kwako. Daima sema juu ya kazi ngumu uliyoweka ili ujifunze kitu kipya. Ulifanya mazoezi siku baada ya siku. Kweli? Tia moyo kaka au dada yako mdogo kwa kuwaambia kuwa wanaweza kuchagua kufaulu. Ni chaguo lao kufanya kazi kwa bidii au la. Ni chaguo lao kuendelea au kuacha. Wana uwezo wa kuchagua. Hii ndio aina ya maisha ambayo tunataka watoto wote wawe nayo.
Haya, wacha nikukumbushe. Nambari ya kwanza, sifu juhudi zao badala ya uwezo wao au akili. Pili, kabiliana na kushindwa kwa njia iliyo njema. Tatu, msaidie ndugu yako mdogo kuweka malengo. Nne, mjulishe ndugu yako mdogo kuhusu maendeleo yako mwenyewe. Je, unamkumbuka yule mtu ambaye kwako alikuwa mfano wa kuigwa ulipokuwa mtoto? Sasa una nafasi ya kuwa huo mfano wa kuigwa na ndugu yako mdogo na umsaidie kufanikiwa. Ni jukumu kubwa.
Ili kumaliza, tunakuachia himizo huu, Yoshua 1 mstari wa 9. Uwe hodari na jasiri, usiogope, usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kila uendako.